Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Baada ya shinikizo kutoka kila upande, Uingereza ya ghairi na kusema sasa itawapokea wakimbizi zaidi kutoka Syria. Aliyekuwa rais wa Chad Hissène Habre anayetuhumiwa kwa mauaji ya watu 40,000 leo aburuzwa mahakamani baada ya kukataa hapo awali. Bodi huru Mexico yaiamuru serikali ya nchi hiyo kufanya upelelezi upya baada ya wanafunzi 43 kutoweka na maelezo kutoeleweka. Katika michezo, baada ya kusema kamwe hataichezea West Brom, Saido Berahino leo akubali kucheza. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron ametangaza kuwa nchi yake itapokea wakimbizi 20,000 walio kambini katika nchi zilizo jirani na Syria itakapofikia mwaka 2020. Akihutubia katika bunge pia alitangaza kuwa Uingereza imefanya mashambulio ya ndege zisizo na rubani dhidi ya Islamic State. Ni wakati sakata la wakimbizi barani Ulaya linaendelea, huku Ujerumani ikiwa inapokea idadi kubwa zaidi ya wahamiaji hao, wengi wao kutoka Syria. Chancellor Angela Merkel ametangaza serikali yake itatoa zaidi ya dola bilioni 3 ili kugharamia juhudi za kuwapa hifadhi wahamiaji takriban 800,000. Austria inasema itasitisha mipango ya dharura iliyowapa nafasi maelfu ya wahamiaji kutoka Hungary kuingia nchini humo na wengine kuelekea Ujerumani. Kasim Kaira ana maelezo zaidi.
Mwanasesere zaidi, mabango zaidi, nguo zaidi na wahamiaji wengi zaidi. Hapa mjini Munich, huku treni baada ya treni zikiendelea kuwasili, wakimbizi hao wapya walielekezwa kwenye hema zilizoandaliwa ili kujisajilisha kama waomba hifadhi na kuona kama watapewa au la. Baada ya safari ndefu na hatari, hatua hii haiwavunji. Wikendi hii pekee wahamiaji 18,000 wanadhaniwa kuwa walifika Ujerumani, wengine 11,000 wanatazamiwa leo hii. Meya wa mji huu anasema wakati umewadia mataifa mengine barani Ulaya yachangie katika kukabiliana na sakata hili. Nchini Sweden, maelfu ya watu walikusanyika kuomba serikali yao kujihusisha katika kutafuta suluhu kwa sakata hili. Baadhi yao walikuwa wamebeba ile picha ya mtoto aliyefariki baada ya mashua yao kuzama baharini na iliyowahuzunisha wengi na kuyalazimisha mataifa kuliangalia swali hili kwa njia mpya.
Vilket Europa ska vi ha?
Je, ni Ulaya gani tunayoitaka? Je, ni Ulaya gani tunayofaa kuwa nayo? Ulaya yangu inawamudu wakimbizi walio hatarini, na tunataka tushirikiane pamoja kwa sauti moja.
Mitt Europa bygger inte murar.
Nchini Hungary na kwenye kituo cha treni cha Keleti, umati wa watu wa wiki iliyopita ni kama umeisha. Sasa kuna maelekezo kwa wahamiaji wapya kujua vituo vya treni viliko ambako sasa wanakubaliwa kupanda. Lakini huko Ugiriki hali ya wasiwasi imeongezeka hasa kwenye kisiwa cha Lesbos, huku wakimbizi wakilalamikia hali mbaya walionayo ndani ya kambi. Waziri wa Uingereza anatarajiwa kutoa tamko kuhusu nini nchi yake itafanya kusaidia katika sakata hili na ni wakimbizi wangapi itawapa hifadhi. Lakini bado kuna maswali kuhusu utaratibu wa kufuatwa na ni nani atakayegharamia shughuli hii. Kasim Kaira, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amesema majeshi yake ya usalama yamepata mafanikio katika juhudi za kupambana na wanamgambo wa Boko Haram. Katika mahojiano na BBC, Rais Buhari amesema amelenga kufanya kila wezalo kuwapa ugumu wanamgambo hao kujiunda tena na kuteka miji na vijiji. Mwezi uliopita ameahidi kuwashinda kijeshi Boko Haram katika kipindi cha miezi mitatu.
Mvua kubwa katika sehemu za Sierra Leone zimekumba nyumba na kuvunja barabara kuu. Maafisa wanasema nyumba 70 zimeangamia katika eneo moja na hivyo kuwaacha mamia ya watu bila makazi. Shirika la BBC lina mpango wa kuanzisha matangazo ya redio kwa nchi ya Korea Kaskazini ambayo ni miongoni mwa nchi zilizojitenga na dunia. Pia BBC inataka kufungua idhaa mpya Ethiopia na Eritrea katika kupanua huduma za BBC World Service. Katika hotuba yake, mkurugenzi mkuu wa BBC Tony Hall amesema anataka kuimarisha sauti za Uingereza duniani. Kwa hapo Uingereza, Lord Hall amesema shirika hili litakuwa na ubunifu zaidi. BBC kwa sasa inajiandaa kujadili upya mkataba wake na serikali. Kesi dhidi ya aliyekuwa rais wa Chad Hissène Habre kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu imeanza tena katika mji mkuu wa Senegal, Dakar. Bwana Habre alibururwa ndani ya mahakama alipogoma kuhudhuria kesi yake. Anashutumiwa kuamrisha mauaji ya watu 40,000 miaka ya 80. Mwezi Julai, kesi iliahirishwa aliposema kuwa mahakama yenyewe si halali na kuagiza mawakili wake wasihudhurie. Judge ataamua kama kesi itaendelea ikiwa kama mshtakiwa atakataa kuwatambua watetezi wake wapya. Debula Kabwagira anatuarifu zaidi.
Mara ya mwisho Habre alipohudhuria mahakama ilibidi atolewe nje kwa sababu ya kelele zake. Wakati huu alibururwa ndani na walinzi walioziba nyuso zao baada ya kugoma kuhudhuria. Anashutumiwa kuamrisha mauaji ya watu 40,000 alipokuwa madarakani miaka ya 80. Kusikilizwa kwa kesi hii kuliahirishwa mwezi Julai baada ya Bwana Habre kuipuuza mahakama akidai sio halali na kuamrisha mawakili wake kutohudhuria. Hii ni mara ya kwanza nchi katika bara la Afrika inamshtaki aliyekuwa rais wa nchi nyingine, na mahakama iliyoundwa kwa ajili ya kesi hii ni ya kipekee. Kuundwa kwake kumesitisha mjadala wa kisheria ulioendelea kwa zaidi ya mwongo mmoja kuhusu kushtakiwa kwa Habre. Mahakama Maalum ya Afrika iliundwa mwaka 2012 baada ya makubaliano kati ya Umoja wa Afrika na serikali ya Senegal. Jukumu lake ni kushtaki uhalifu uliofanyika nchini Chad kati ya tarehe 7 mwezi Juni mwaka 1982 na Disemba mosi mwaka 1990. Yanajumuisha mauaji ya halaiki, makosa ya jinai dhidi ya ubinadamu, uhalifu wa kivita na utesaji. Akipatikana na hatia, Habre anaweza kufungwa jela maisha. Reed Brody wa shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch ameishughulikia kesi hii zaidi ya mwongo mmoja.
The documents also show that Hissène Habre was continuously kept informed about the situations in the prisons of individual prisoners and of what was going on.
Nyaraka zinaonyesha Hissène Habre aliarifiwa muda wote kuhusu hali ya wafungwa jela. Hakuwa kiongozi ambaye hakujua kinachoendelea na kusema jambo hilo halikumuhusu.
He wasn't a distant ruler who said, well,
Lakini Bwana Habre pia ana wafuasi ambao wanahoji uhalali wa mahakama hiyo.
Évidemment, c'est un processus qui est dicté par l'extérieur. Tout à ça se voit.
Kiwango kikubwa cha ufadhili kinatoka nje.
C'est l'extérieur qui a presque mis tous les moyens qu'il le faut.
Kwa hiyo kesi hii inasikilizwa Afrika, lakini hukumu itaathiriwa na walio nje ya bara.
Donc aujourd'hui, le procès ne se tient qu'en Afrique. Mais le verdict viendra, c'est évidemment de.
Wanaomuunga mkono Hissène Habre na walioathirika wanakabiliana na kesi ndefu ndani na nje ya mahakama. Itabidi majaji kuwa waadili katika kuangalia swala la umuhimu wa kutenda haki na pia kuheshimu haki za Hissène Habre kufanyiwa katika kesi isiyoegemea upande wowote. Debula Kabwagira, BBC.
Muda si muda tutaangalia jinsi ukatili wa makundi yenye itikadi kali ya Kiislamu yamewachongea kina dada Uingereza ambao huvalia niqab. Wanalengwa na watu wanaojidai wanalipiza visasi. Kaa nasi kwa mengi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Viongozi wa Ufaransa na Ujerumani wamekubaliana kutumia mfumo mpya kugawana wakimbizi baina ya nchi za Muungano wa Ulaya. Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron ametangaza kuwa Uingereza itapokea wakimbizi 20,000 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kesi dhidi aliyekuwa rais wa Chad Hissène Habre kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu imeanza tena katika mji mkuu wa Senegal, Dakar. Bwana Habre alibururwa ndani ya mahakama alipogoma kuhudhuria kesi yake.
Serikali ya Mexico imeamuru upelelezi mpya ufanywe kuhusiana na wanafunzi 43 waliotoweka. Hii ni kufuatia uamuzi wa bodi huru kupinga maelezo rasmi ya serikali. Wanafunzi hao walitoweka katika wilaya iliyo kusini mwa nchi ya Guerrero mwezi Septemba mwaka jana. Maid Saif ana taarifa kamili.
Matukio ya mwezi Septemba tarehe 26 mwaka jana nchini Mexico yaliwashangaza wengi katika nchi iliyozoea visa vya ghasia. Walimu wanafunzi katika jimbo la Guerrero walitwaa magari hadi mji wa Iguala kwa ajili ya kupanga maandamano usiku uliochafuka, ambapo watu kadhaa waliuawa na wanafunzi 43 kutoweka. Mwezi Januari, serikali ikasema kuwa imewasilisha ukweli wa kihistoria kuwa wanafunzi walizingirwa na polisi fisadi waliowakabidhi magenge ya wahalifu. Walichomwa na kwamba mabaki yao yalienezwa ndani ya taka. Familia za waliopotea walishindwa kuamini tangazo hilo, na kila mwaka kina mama, kaka na baba wa wanafunzi hao wamefanya maandamano katika mji mkuu wakidai hatua zaidi ya hiyo zifanywe. Kwa sasa wataalamu huru wamechapisha upande wao wa ukweli wa mambo. Matokeo ya juhudi za miezi 6 yaliyohitimishwa kwa kauli kwamba uchunguzi wa serikali ulikuwa na mapungufu mengi. Kati ya mengi ya kusikitisha ni kwamba ushahidi kuwa wanafunzi walichoma hauaminiki.
La evidencia recolectada de vegetación, condiciones del basurero, evidencia del fuego, etcétera, muestra que el mínimo incendio necesario para la quemación de los 43 cuerpos no pudo hacerse en el basurero de Cúcuta.
Ushahidi uliokusanywa kwenye msitu, hali ya mahali pa taka na ushahidi unaonyesha kuwa kiwango cha moto unaohitajika kuchoma watu 43 haukuwepo katika taka, wala tukio hilo haiwezekani lilifanyika hapa.
Tras comprobar esas evidencias, el gobierno está convencido de que ese evento.
Wataalamu wamemulika kuhusu ukosefu wa ushahidi, ukiwemo kuhusu basi ambalo huenda lilikuwa likisafirisha mihadarati au fedha taslimu katika chumba kilichojengwa na magenge yanayosafirisha mihadarati, na kwa hiyo huenda ilikuwa sababu ya shambulio la kikatili kama hilo. Ripoti ambayo ilihimiza uchunguzi zaidi uliifanya serikali kuonekana wajinga, na mamlaka wameahidi kutoa jawabu.
Nimeafiki umuhimu wa uchunguzi zaidi wa kiwango cha juu na kikosi ambacho kina uzoefu na uhusiano wa kina ambao unalingana na ukubwa wa kesi hii.
Familia za wanafunzi zinajihisi kama walioonewa na bado hawajatosheka na wanataka rais azungumze nao ana kwa ana. Iddi Saif, BBC.
Tangu mashambulizi ya Julai 7 jijini London miaka 10 iliyopita, Waislamu nchini Uingereza, hasa wanawake, wamekuwa wakizidi kukabiliwa na chuki, unyanyasaji na utumiaji nguvu. Katika jiji la London pekee, mashambulio yaliyoripotiwa dhidi ya Waislamu yameongezeka kwa 70%, huku asasi kadhaa za misaada zinashuhudia idadi ya wanawake wanaoripoti kushambuliwa ikizidi kuongezeka. Ali Saleh anaarifu zaidi.
Johnny Clark ana umri wa miaka 22. Ni Mwingereza aliyesilimu na hivi karibuni alianza kuvaa niqab, aina ya buibui linalofunika nyuso.
A lot of people now, they assume that I'm not English.
Watu wengi sasa wanadhani mimi si Mwingereza.
They assume I'm from Afghanistan, Saudi Arabia.
Wanadhani natoka Afghanistan ama Saudia.
Like a white English girl under this, but you wouldn't think that, would you really?
Ndani ya buibui hili ni msichana Mwingereza, mzungu wa kawaida tu.
Because all you can really see is my eyes and my hands.
Usingefikiria hivyo, sio? Kwa sababu unaweza tu kuona macho na mikono yangu.
Johnny anaishi na wanawe wawili wa kiume kusini mashariki mwa jiji la London, lakini hivi sasa anasema amelazimika kuhama nyumba kwa sababu amekabiliwa na matusi na kunyanyaswa tangu aanze kuvaa buibui. Kwa mujibu wa Tell Mama, asasi huru inayochunguza mashambulizi dhidi ya Waislamu, wanawake ndio wanaolengwa zaidi.
We realized Muslim women who were visible, who wore the hijab, headscarf, suffered more by the targeted abuse.
Tulitambua kwamba wanawake wa Kiislamu wanaonekana wanaovaa hijabu ndio wanaolengwa zaidi na matusi.
And we also realized in a way it also worse perpetrator.
Kwa hiyo kuna kitu na nikabu ambacho huchochea vitendo viovu dhidi yao.
Mina mwenye umri wa miaka 18 amekulia mashariki mwa jiji la London na anajivunia uraia wake pacha wa Bangladesh na Uingereza, lakini uamuzi wake wa kuvaa niqab umemfanya awe mlengwa wa utumiaji nguvu.
I noticed this woman, and all of a sudden, she started coming at us and sort of saying, like, what are you doing here?
Nilimwona mama mmoja na ghafla alianza kutukaripia kwa kusema, unafanya nini hapa? Hatukuamini, na alivuta buibui langu na kunisukuma mpaka nikaanguka chini.
We don't trust you. And she pulled my thing and she pushed me to the floor.
Johnny hivi sasa amehama na mtu aliyemshambulia Mina ameshtakiwa, lakini bado wasichana wote wawili wanahofia migawanyiko inayozidi kuibuka nchini Uingereza siku hizi. Ali Saleh, BBC.
Katika tenis, je, Andy Murray atafanikiwa kuwa miongoni mwa wachezaji wanane watakaosalia katika US Open baada ya raundi ya 4 leo? Kuwa nasi katika michezo.
Tutakuletea taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Tunaonekana kupitia washirika wetu Star TV Tanzania, QTV Kenya, Raga TV katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Zohra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zohra Yunus. Na sasa moja kwa moja kwa taarifa za michezo. Saido Berahino leo alifanya mazoezi na timu yake ya West Brom ya Uingereza. Awali Berahino alikuwa ameeleza kwamba kamwe hataweza kuichezea tena timu hiyo chini ya mwenyekiti Jeremy Peace baada ya juhudi zake kuhamia Tottenham pia ya Uingereza kukwama, huku dirisha la usajili likifungwa. Meneja Tony Pulis leo alikutana na Berahino baada ya mchezaji huyo kupewa siku chache za kupumzika. Katika mashindano ya tenis ya Marekani US Open mjini New York leo, Mwingereza Andy Murray atacheza dhidi ya Kevin Anderson kutoka Afrika Kusini katika raundi ya 4 mwendo wa saa 8 usiku za Afrika Mashariki. Mwingereza Johanna Konta naye atacheza dhidi ya Petra Kvitova ambaye katika orodha ya wachezaji bora kiume katika mashindano hayo yumo katika nafasi ya 5. Mwanamfalme Ali ametangaza kwamba Jumatano hii huenda akatangaza kwamba kwa mara ya pili atagombea urais wa shirikisho la soka la FIFA. Ali alimpa upinzani mkali rais wa hivi sasa Sepp Blatter alipopata kura 73 mwezi Mei na uchaguzi wa urais katika shirikisho hilo kuingia raundi ya pili, lakini alijiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Kati ya wagombea atakaopambana nao ni rais wa UEFA Michel Platini na alikuwa makamu wa rais zamani Chung Mong-joon. Ali amesema Blatter alitakiwa ajiuzulu mapema.
Seriously, anybody in any
Kubwa ni kwamba kwa yeyote mwenye madaraka na cheo kama hicho inafaa kuwajibika kwa kile kinachofanyika katika shirika. Huwezi kusema ni makosa ya wengine.
you are responsible for what
Wewe unawajibika kwa yote yanayofanyika, upende au usipende. Na nadhani kwa kweli angelijiuzulu zamani, na kama alikuwa anaipenda kandanda angelifanya hivyo.
he would have done that.
Ni hayo tu katika michezo kwa leo. Na sasa tuelekee nchini Rwanda ambako juhudi za nchi hiyo katika kuhifadhi mazingira zimefanikiwa. Watoto 24 wa sokwe waishio milimani wamezaliwa mwaka huu pekee. Walipewa majina mwisho wa wiki katika sherehe iliyohudhuriwa na rais wa nchi hiyo Paul Kagame. Wanyama walio katika hatari ya kutoweka wamekuwa wakiongezeka nchini Rwanda katika kipindi cha muongo uliopita, na kumekuwa na jitihada za kuhusisha jamii kuhusu mazingira. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Katika karne iliyopita, sokwe milimani wamekuwa wakiwindwa sana na binadamu. Hivi sasa wamebaki sokwe 900 tu duniani. Lakini katika mbuga ya taifa ya Volcanoes nchini Rwanda, kuzaliwa kwa sokwe hivi karibuni kumeleta matumaini. Mwaka huu watoto wa gorila 24 wamezaliwa. Sera ya hifadhi ya wanyama msituni imetoka kwa wakuu. Rais Paul Kagame amehudhuria sherehe ya mwaka huu ya Kwita Izina. Hii ni sherehe ya kuwapa majina sokwe wapya waliozaliwa. Ujumbe wake kwa mamia ya watu wa eneo hilo waliohudhuriwa ni wazi: utalii na hifadhi ya mazingira huleta utajiri. Mwaka uliopita watu 27,000 walitembelea mbuga ya taifa Volcanoes, na 5% ya kila mtu anayelipa kiingilio hupelekwa katika jamii. Wafanyakazi wa hapa wanasema ni wazi kuwa wamenufaika kutokana na utalii na watu wameacha kufanya ujangili ili waweze kuishi.
Where they can see job opportunities.
Kule kuna nafasi za kazi. Mwanangu anafanya kazi hapo. Wanaweza kupata maji ingawa sio mengi, na hicho kinawapa moyo.
They can base on that and they say.
Kibali kwa wageni huwagharimu dola za Kimarekani 750. Mwanamke huyo anatoka Marekani, anasema kuwaona sokwe kumenufaisha safari yake ndefu.
So what's it been like?
Sio jambo la kawaida kuwaona wanyama hawa. Wanafanana sana na binadamu na ni jambo ambalo kila mtu anapaswa kufanya.
Wakati watalii wakiendelea kumiminika nchini Rwanda, nchi hiyo inaotea mafanikio ikiwa sokwe wataendelea kuongezeka. Baadhi ya maafisa wanasema huenda ikaondolewa katika orodha ya nchi yenye wanyama walio hatarini. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na kuhusiana na ile taarifa ya Berahino. Tunaanza naye Baba Ganush wa Lukelo, Dodoma. Anasema hapana, sio sahihi, kwa sababu hata kama amekubali atakuwa amekubali kwa shingo upande, yaani atakuwa kama mamluki kwenye timu. Vile vile tunaye Prince Abduli Imam, anasema Berahino aache utoto, kwani anavyotaka kwenda Spurs kuna nini? Na nyie West Brom mpigeni benchi akome. Huyo kahamaki kidogo. Robert Ramadhan anasema nafikiri acheze tu na kusubiri muda wa usajili unaofuata, atakwenda anakotaka. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter au Twitter yangu @VenusNyota. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na vile vile unapata taarifa chungu nzima za michezo. Haya, sasa tuelekee nchini India ambapo shida ya makazi nchini humo inajulikana sana, na kila mara kunapotokea ajali ya majengo kuporomoka watu wanafariki dunia au kujeruhiwa. Serikali inakadiria takriban watu 2,000 wanafariki dunia kutokana na matukio hayo kila mwaka. Kasim Kaira ana maelezo zaidi.
Hiki ndicho kilichobaki kwenye jengo lenye ghorofa tatu kwenye kitongoji cha Mumbai. Jengo hili liliporomoka usiku na kuwaua watu zaidi ya 10. Lilikuwa tukio la pili baya kutokea katika kipindi cha wiki mbili tu. Na sio ajali ya kwanza kutokea hapa. Wiki iliyopita tu jengo lingine liliporomoka na kusababisha vifo vya watu kadhaa kati ya orodha ndefu ya majengo hatari ambayo yameweka maisha ya wakazi hatarini katika miji tofauti nchini India. Mwaka 2013 kuporomoka kwa jengo hili kuliweza kunaswa kwenye kamera. Kwanza vioo kuanza kuvunjika, sekunde chache baadaye kuta zilianza kumomonyoka na kusababisha wingu la vumbi. Bahati nzuri watu wa jengo hili tayari walikuwa washaondoshwa. Serikali imeorodhesha mamia ya majengo yasiyo salama ndani ya maeneo yanayozunguka mji wa Mumbai pekee. Mengi yanaendelea kubomolewa, ila mara nyingi imekuwa vigumu kuwaondoa watu katika makazi yao. Kama hapa, maafisa wa baraza la manispaa walijaribu kuwashawishi wakazi wa jumba moja hapa, ila wakagoma kuondoka.
Naishi peke yangu, sina wa kunihudumia. Nawaomba tafadhali msinitupe nje ya nyumba yangu.
Siamini kwamba jengo hili ni dhaifu na sio salama. Kuna njama tu ya maafisa wa serikali wakishirikiana na wenye ardhi kutuvunjia majengo ili wafaidike na miradi mipya.
Watu hawa wana haki ya kupewa makazi ya muda wakati majengo mapya yanajengwa, lakini kuna kiwango kikubwa cha kutoaminiana na hivyo wakazi wengi wanakataa kuondoka katika majumba haya kwa hofu wenye nyumba watavunja nyumba na pia ahadi yao. Wajenzi wanakubali kuna tatizo fulani na wanapendekeza serikali iweke njia bora za kusimamia sekta hii. Mamlaka za hapa hatukuweza kuzipata kujibu malalamiko haya, lakini bei ghali ya nyumba mjini Mumbai inamaanisha wawekezaji watafanya chochote kufaidika, ikiwemo hata kuhatarisha maisha ya watu. Kasim Kaira, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.